Kazi iliyobaki ni upande wake tu, yeye na agent wake wakamilishe utaratibu basi tusaini. Lakini pia ni wataarifu wananchi na wapenzi wa soka la mpira wa Tanzania ni kwamba tumepokea CV nyingi sana za makocha wengi, lakini maamuzi ya serikali ni kwamba tubaki na kocha ambaye tayari ameshaanza, kwanza amewajua wachezaji, lakini pia yeye mwenyewe wachezaji wamemfahamu. Na mtakumbuka kwamba Gamondi amepewa timu katika muda mfupi sana, yaani katika muda mfupi sana. Na ukitaka kujua kocha mzuri unaangalia kwenye kipindi cha saba, yaani anacheza pamoja na kufanya analysis ya video za timu anayokutana nayo, lakini wakati wa kwenda kwenye uwanja atapanga timu. Akishaona kama wale wachezaji wamebadilisha mchezo, mtaona improvement yake kila alipokuwa anafanya mabadiliko kipindi cha pili, unaiona timu inakuja ikiwa na nguvu kubwa zaidi. Huo ndio uwezo wa mwalimu tunayemtaka, ambaye anaweza akasoma game na akajua namna ya kucheza na opponent wetu. Kwa hiyo Daktari Samia amedhamiria, na kwa kweli rais wetu yuko tayari na ameshampa stahiki zote ambazo yeye rais yuko tayari kuzitoa. Akimaliza tu yule, nafikiri ndani ya wiki moja mbili tutakuwa tumeshakamilisha. Sasa kocha wetu huyu atakuwa na benchi lake la ufundi na nini kuhakikisha kwamba vijana wanakaa katika mazingira mazuri, na baada ya pale itatengenezwa programu ambayo kutakuwa na mechi za majaribio, mechi za kujenga uwezo. Lakini pia nitumie fursa hii kuomba, wako watoto wengi wa Kitanzania walio na vipaji na wanacheza kwenye nchi mbalimbali, ikiwepo pia wako kwenye center za training mbalimbali huko Ulaya, huko kwingine, huko duniani huko. Sio dhambi kuwaza kurudi nyumbani kuongeza nguvu. Tutatamani tupate takwimu zao, tuweze kuona namna gani mwalimu huyu atakapokabidhiwa timu basi apate wigo mpana zaidi wa kuangalia vipaji vilivyoko ndani ya Tanzania, na vijana hao wameenda kucheza katika nchi mbalimbali, wanafanya vizuri ili warudi. Kwa kweli shauku yetu kwamba kombe libaki. Na nikisema hivyo najua Watanzania tabia yetu tunajuana. Yaani unang'onga kimya kimya yani. Ukisikia kombe libaki, yani wewe mwenyewe umeshajikataa. Unaona kabisa kwamba kama jambo haliwezekani. Basi mimi niwaambie tu, yule Mungu aliyetufanya tukaingia kwenye 16 bora ana uwezo pia wa kutufanya tukaingia kwenye robo finali, tukaingia kwenye nusu finali na hatimaye tukaingia kwenye finali. Na hayo yote ni matakwa yake. Unaweza kumdharau mtu ukamwona hana nguvu, taifa dogo halijakuwa kimichezo, kama ambavyo Morocco alituchukulia kama ni timu ya kuifunga tu dakika mbili, lakini mnakumbuka walipata tabu mpaka tumeenda kwenye kipindi cha pili hawajapata nini? Hawajapata goli. Na sisi tulikosa nafasi mbili za wazi ambazo pia ilikuwa ni kuandika historia. Nafikiri wote tunajua ya kwamba mpira au ni dakika 90. Ndani ya dakika 90 chochote kinaweza kufanya nini? Kuweza kutokea. Kwa hiyo naomba pia tufike kwenye hatua hiyo. Lakini mwisho ya yote nimalizie kwa kuomba Tanzania tunapaswa tuunganishe na tujenge uzalendo wa kuipenda timu yetu ya taifa. Na sisi kwetu kwenye wizara tumebaini tuna michezo 2000 inayotambulika duniani. Michezo ngapi? Tena ina mashirikisho. Yaani Tanzania tunaweza kuamua kila siku tucheze michezo 6, tukacheza kwa mwaka mzima siku 365 na usijirudie mchezo hata mmoja. Ombi langu kwenu wa Tanzania, wewe unaweza mchezo gani? Na wizara iko tayari kukushika mkono kutimiza ndoto aidha ya kwako au ya mtoto wako au ya ndugu yako kupitia kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Baada ya maneno hayo, naomba niwaambie ujumbe uliokuja nao leo. Huu yalikuwa ni mambo ya kwenu. Hii inatupa fursa kubwa kwanza kuona maendeleo na uwekezaji ambao Daktari Samia anaofanya, na hivi karibuni mtaona kwa takwimu ya hivi viwanja vinavyojengwa Arusha, Dodoma, hapa mabadiliko ya Dar es Salaam, hivi viwanja vya mazoezi takriban almost tunaongelea trilioni 1.276, na hapo hatujaongelea miundombinu kwenda kuzunguka hivyo viwanja kuwezesha mashabiki na wachezaji kuingia katika maeneo haya muhimu. Leo tunakuja na habari njema. Rais wa CAF ndugu yetu Motsepe Amelizia kuja kufanya mkutano wake wa kamati tendaji hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Na leo tunavyoongea tarehe 9, leo tarehe 9, timu yake ya secretariat inaanza kuingia katika jiji letu la Dar es Salaam na tarehe 10, na mkutano wao huu utafanyika tarehe 13 hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Hayati. Tumeona tuwape habari hizi njema kwa sababu ni fursa kubwa, lakini pia ni diplomasia iliyojengwa na Daktari Samia Suluhu Hasan na kuiwezesha Afrika kuiona Tanzania ni moja ya nchi salama na yenye mchango mkubwa katika sekta ya mpira na kufikia hatua ya kuamua kuja kufanya mkutano wao wa kamati tendaji katika mji wetu wa Arusha, wa Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya utendaji na upitiaji wa mambo yao na mipango yote ya michezo ya Afrika nzima kwa mwaka 2026. Habari hizi ni njema kwa sababu pia viongozi hawa watapata nafasi ya kupata taarifa ya maendeleo tulionayo na hatimaye kutoa kauli juu ya nini kitaendelea kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ugeni huu kwetu ni mafanikio makubwa. Kwanza, kama sekta ya michezo, wanapokuja viongozi wa mpira wa Afrika kuwatembelea, maana yake mnapata pia technical support, mnapata ushirikiano baina ya timu yao na timu yetu, lakini pia na kuhakikisha kwamba standardi zote za CAF zinatimia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kama ilivyo ada, tutawapokea katika uwanja wetu International Airport, Terminal 3, lakini wakielekea katika hoteli watapita kwenye barabara yetu ya kutoka airport kwenda hotelini. Kwa na imani ya kwamba wananchi watatupa ushirikiano mkubwa wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Albert Chalamila kuhakikisha kwamba jiji letu na mazingira yetu yana reflect ukubwa wa taifa letu na heshima ambayo imejengwa tangu misingi yetu ilivyoasisiwa na kina baba wa taifa na mzee wetu Amani Abeid Karume. Kwa hiyo tumeona tuwape ujumbe huu ikiwa ni sehemu ya kuwatangazia kwamba mkutano wetu huu una add value kubwa kwa sababu viongozi hao wakubwa wote wanaofanya maamuzi watakuwepo katika jiji letu la wapi? La Dar es Salaam. Kuwepo kwao huwezi jua, neema ya Mungu aweza katudondokea tukapata yale mlikuwa mnayauliza, tumejipangaje? Kwa sababu hizo zote ni mahusiano, ushirikishwaji na vigezo vingi wataviangalia ili kufikia hatua ya kuamua nini kifanyike wapi na kifanyike kwa utaratibu upi. Kwetu sisi tuliona ni habari njema ambayo tunapaswa kuwajulisha, na kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hasan. Kwanza wao wenyewe walitambua uwekezaji wake na kuamua kumpa tuzo, lakini cha pili kuendeleza kuwekeza katika sekta hii ya michezo, lakini tatu uimara wake wa kujenga diplomasia inayopelekea na sisi sekta yetu ya michezo kuendelea kuemerge kama one of the giant sector ndani ya nchi yetu ya Tanzania.